Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Kama Yanga tageti yetu ni kuiona timu inaenda katika hatua ya makundi ambayo tumecheza msimu jana. Na imani pia Gamondi na wachezaji wake na jopo lake lote la ufundi wanaelewa umuhimu wa huu mchezo, na ukitaka kujua umuhimu wa huu mchezo ni umuhimu sana. Ukiangalia jana picha za mazoezi unamuona kabisa tajiri amekuja, unamuona rais wa timu yupo, yaani ni kama timu nzima tunautaka huu mchezo kwa ajili ya kuteka vichaka kama tunavyosema. Miaka unajua takriban 4 hapa wapinzani wametamba sana kwenye zile alama za CAF. Sasa Yanga tukishinda huu mchezo tuna advantage ya kuwashusha kwenye alama za CAF kwa juu kuliko wao. Kwa hiyo ni mchezo muhimu pengine hata kuliko hata robo final, hiyo hatua ya makundi tunayoitaka. Tunataka alama nyingi mno kuliko hata hiyo hatua ya makundi ambayo tumecheza msimu jana. Kwa hiyo tegemea kuona Yanga tukienda makundi na hizo alama tukizichukua. Inaweza kawa sio ya magoli mengi, lakini kwangu mimi najua jioni ya leo Yanga tutarudi tena katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu aina ya mpinzani tunaocheza naye tunasema ni mpinzani ambaye anafungika.
Ndio.
Hata nyumbani kwao kule umeona timu tumefanya nyingi kuliko wao. Sasa unapokuwa away kwenye mpira wa Afrika ukipata chance nyingi ugenini, tegemea nyumbani utakuja tu kumaliza mchezo.
Sasa.
Kwa hiyo tegemea kuona Young Africans tukishinda kwa idadi ya magoli kuanzia 2 kwenda juu. Sisemi 5 kwa sababu CBE nao sio tu usemi ni marobot wamesimama tu.
Yeah. Yeah.
CBE nao watakuwa wanapishana nguvu na Yanga. Kwa hiyo kuna nafasi ambazo watazuia tusifunge kama walivyozuia nyumbani kwao. Pia zipo nyakati ambazo tutafunga magoli kuanzia 2.
Umezungumzia kitu kizuri sana, kitu ambacho nilimsikiza Ally Kamwe alikuwa anazungumza, anasema kuna possibility au kuweza kuibuka na ushindi hata wa magoli 10. Akimtaja pia Prince Dube kuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao pengine wanaweza wakamaliza dakika 90 wakiwa na magoli 3. Unaweza ukaliona hili likitokea?
Ya, unajua mtu bwana si nyau. Siku zote Dube unajua kabisa akiamka vizuri ni mtu pocha sana kwenye goli, clinical finish.
Yeah.
Lakini kama atapata momenti nzuri atafunga, lakini mimi nachoamini Yanga pale kuna watu wengi wanafunga. Max Nzengeli anafunga, Jenab Otos Baleke anafunga, Wanda Kid huyu Clement Mzize ndo anafunga vibaya mno. Anaweza asianze lakini akaja akaingia baadaye na akafunga magoli hata 2. Kwa hiyo tegemea kuona kama Ally Kamwe anavyokuambia idadi kubwa ya magoli. Ukiplasia na Yanga tunataka hela za mama. Kuna nyakati Yanga hatutaki goli, tunataka hela za mama, na hizo hela za mama unazipata kupitia goli. Kwa hiyo sometimes utakuta ndo ugaidi ule Gamondi anafanya, anaongoza 5 anamsimamisha kwenye benchi Max Nzengeli na Pacome Zouzoua. Kama wanataka magoli mengi ni advantage, kwa sababu unaposhinda magoli mengi hata unapoenda katika hatua ya makundi unaogopesha watu, unajua kabisa kuna jitu limekuja huko kwenye makundi limetoa dozi za maana sana katika hatua za mtoano. Kwa hiyo magoli 10 kwa Yanga pia sio interval ya magoli mengi. Wa Burundi hapa juzi wamekula aggregate 10-0.
Yeah.
Kwa hiyo sio swala geni kwenye mpira wa Yanga kupata magoli 10 kwenye mechi mbili. Tutegemee kuona tu chochote kitu kikitokea, kama wale wa Burundi walikula 6 mechi moja, hata hao wanaweza wakala 6 mechi moja, kwa sababu chance tulizotengeneza Ethiopia ni nyingi mno ambazo tungeziconvert tungekuwa na magoli hata zaidi ya 7 kwenye mechi moja, ina maana ingezidi hata wa Burundi. Kwa hiyo tegemea lolote kutokea kwa Prince. Kama atafunga hat-trick itakuwa jambo zuri.
Yeah.
Kama timu nzima watashirikiana kushinda magoli ni sawa, lakini kwangu mimi anayefunga yoyote goli la Yanga la thamani kubwa na mchango mkubwa sana.
Kama mashabiki pamoja na afisa habari wa klabu ya Yanga, kila mmoja ana shauku kuona kwamba Young Africans wanaibuka na idadi kubwa ya magoli, sio tu ushindi, lakini lazima wa idadi kubwa ya magoli. Lakini kwenye press conference ya jana Miguel Gamondi alizungumza akasema kwamba hawana pressure kwa sababu hata ikipatikana sare wao bado wataenda kwenye upande wa hatua ambayo inayofuata kwa sababu wamepata ushindi ugenini. Kama mashabiki mkisikia kauli ya kocha anasema kwamba hata mkipata sare kuna possibility yenyewe kusonga mbele, hicho ambacho mnachokidhani cha magoli mengi unahisi kinaweza kikafifisha taswira ya mchezo?
That's the difference. Coach lazima aongelee kiufundi, na sisi mashabiki, msemaji na watu wengine lazima waongelee pia kwa ajili ya kuibrand team na kuisifia team. Kwa hiyo kocha anapoongea ndo ameshinda na wachezaji kule Avic Town, anajua nini amefanya kwa wiki nzima kabla ya kuja kwenye mchezo huu.
Wanapokuambia anakuja kutafuta sare pia usishangae ndugu yangu, ni mipango kwenye mpira wa miguu. Unajua kwa sababu gani? Kwenye mechi ile ya Ethiopia watu walalamika Young Africans tumekosa magoli mengi, lakini ni mechi ambayo tumeshinda away. Zamani ulikuwa ukisikia Yanga imeshinda away unafanya sherehe, lakini sasa hivi imefika sehemu Yanga inashinda away, lakini bado watu wanalalamika, wanasema idadi ya magoli ni machache.
Yeah.
Hii inakuonyesha kwamba ni timu ambayo tayari imejengwa kwa ajili ya kufunga magoli mengi. Lakini kwa kocha upande wake ameongea vizuri, kwa sababu ukipata draw unaenda na mpira siku zote sio basket, tuseme ukifunga magoli mengi kwamba ndo unaenda.
Yeah.
Kuna ambao anaingia tu ya makundi bila hata kupata ushindi kwenye mchezo wote. Tumeona Simba msimu jana hapa ameingia katika hatua ya makundi bila kushinda mechi yoyote, draw draw draw, advantage ya in favor goal la ugenini, unakuta mnyama ameingia kwenye makundi.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes mpira sio tu magoli, kama useme ni basket utahesabu vikapu, useme kwamba wewe umemzidi mwenzio vikapu. Unacheza malengo. Mechi ya kwanza umeshinda moja, mechi ya pili umedraw, aggregate 1-0, umeenda katika hatua ya makundi. Alafu kuna mwingine ambaye ameingia katika hatua ya makundi ana aggregate ya goli 10 na bado ameishia kwenye hatua ya makundi, lakini ambaye aliingia kwa goli moja unakuta anaenda mpaka hatua ya robo finali. Kwa hiyo kwangu mimi namuelewa Gamondi anavyosema, kwa sababu ni matokeo ambayo pia utaiona Young Africans ikienda katika hatua ya makundi. Haijalishi tutafunga 10 au tutashinda moja au tutadraw, zote ni advantage sisi kwenda katika hatua ya makundi. Kwa hiyo kocha anapokuambia hivyo pengine ana maana yake, na Young Africans na michezo mingi.
Naam. Sasa
Tukitoka Zanzibar tukaenda kucheza na Ken Gold, ni mpinzani ambaye hajapata matokeo karibu mechi 4. Huwezi kujua ataamka vipi siku hiyo kwenye mchezo wako.
mechi nne.
Wanafukiaga kwenye mechi kubwa watu kama. Kwa hiyo kocha pia anaweza akaona tu advantage kwenye mchezo huu, nisitumie nguvu kubwa kwa sababu na mchezo wa away kule Sokoine. Hivyo yani kocha ana plan nyingine tofauti na mashabiki plan tulizokuwa nazo. Ndio maana unaona kuna siku tunataka Baleke aanze, lakini anakuja anaanza na Clement Mzize. Kuna siku ambayo hutaki Mwamnyeto acheze pembeni, unamwona anacheza pembeni kwa sababu ni mtu ambaye ametrain na wachezaji wiki nzima, anajua nini kifanyike na anajua umuhimu wa mchezo huu.
Sasa.
Kwa hiyo mashabiki kutaka goli, viongozi na kina Ally Kamwe, watu kama hao kutaka magoli ni lazima. Kushinda magoli mengi lazima mtambie mtani kwamba bwana umeshinda magoli mengi katika mechi ya CAF Champions League.
Ndio.
Lakini kiufundi na technically zaidi Gamondi ndio ameongea hivyo na ndio anaishi na wachezaji muda wote na anajua mifumo ya kwenda kuwaua wa Ethiopia. Kwa hiyo akidai draw sawa, akidai magoli mengi sawa, lakini jioni ya leo ni kuiona Young Africans inarejea katika hatua ya makundi ambayo tumecheza msimu jana.
Swali la mwisho, Young Africans ilikuwa inamhitaji kuna story ambazo zilizokuwa zinaendelea, si ndio, za kuhusiana na usajili pia.
Story gani hizo? Ndio.
Tumeona taarifa za jana Simba zilikuwa zinatembea kwamba walikuwa wamekamilisha dili la Elia Mpanzu. Young Africans walikuwa wanamhitaji Mpanzu, either walikuwa wanaipigisha tu short Simba.
Hapana, mimi sidhani kama Young Africans kuna mchezaji ambaye yoyote dirisha dogo tumemhitaji tukamkosa. Otherwise labda kama ya sababu ndogo ndogo kama hizo unazoziona zinatokea, lakini sikuwahi kusikia mimi pamoja na kukaa Yanga pale kuwa na taarifa nyingi za Yanga, mimi sijawahi kusikia Yanga wanamtaka Mpanzu. Yanga wamewataka wachezaji ambao unawaona sasa hivi wako kwenye kikosi, mtu kama Shadrack Boka, mtu kama Baleke, ni watu ambao walikuwa wako kwenye target muda mrefu.
Yeah.
Prince always unajua kabla hata ya msimu kufika katikati akiwa Azam FC, Yanga alishaonyesha nia ya kumhitaji. Hao ndio aina ya wachezaji ambao Young Africans tuliwahitaji, na mwisho wa siku tuliwapata, na ambao tuliwakosa pia. Lakini kwa issue ya Mpanzu sidhani kama alikuwa kwenye target za Young Africans. Nadhani ndio maana hata kabla hajaja Tanzania na dirisha la usajili kufungwa, ulisikia kabisa Simba wamefeli kwenye dili la Mpanzu, au kusikia Young Africans tumefeli kwenye dili la Mpanzu, kwa sababu hatukuwahi kuhusishwa na Mpanzu.
Yeah.
Labda hizo ni tetesi tu ambazo zinaanzishwa na watu wa mpira hapa chini chini katikati, kuonekana bwana watu wote tunamgombania mchezaji, lakini sisi kama Yanga hatukuwahi kuonyesha invitation za kumtaka huyo mchezaji, na ndio maana dirisha la usajili lilipofungwa ulisikia Simba tena wameshamkosa Mpanzu, labda mpaka wasubiri si vipi vipi, lakini sisi kama Yanga hatukuwahi kumhitaji na tungemhitaji, sidhani kama kungekuwa na kipingamizi kikubwa cha namna hiyo kumpata.
Yeah. Yeah.
Waliomhitaji walimkosa, this time wamempata. Na ni mchezaji mzuri, lakini anakuja kucheza na kina nani? Kwa mfano yule Mpanzu anacheza nafasi ya nani pale Young Africans? Sio tu unahitaji mchezaji ambaye unakuja kumweka substitution.
Yeah.
Watu wamesajili wachezaji wengi hapa, lakini unaona wameenda substitution. Watu wameenda kusajili wachezaji 12, wawili tu ndio wameingia kwenye mfumo, au unakuta watatu tu wameingia kwenye mfumo. Lakini njoo kwa timu kama Yanga, Prince ni mgeni tayari yuko kwenye kikosi. Mtu kama Shadrack Boka ni mgeni tayari yuko kwenye kikosi.
Duke Abuya.
Ni aina ya watu ambao tumeenda kuwasajili ambao wamekuja direct kuingia kwenye kikosi. Mtu kama Clatous Chota Chama aanzi mara kibao, lakini mara kibao na ameweza kuandika namba nzuri. Kwa hiyo ni aina za sajili ambazo Yanga tukizifanya tunataka zije kuclick. Sasa huyo Mpanzu akija kwenye timu yetu anakuja kucheza kwa nani? Yaani wewe unapoona ile Yanga Mpanzu anakuja kucheza kwa nani? Sisi hatuchukui tu wachezaji kwa sababu wana majina makubwa alafu tunakuja wanakuja kuwa hasara kwenye timu. Mtu kama Valentin Nouma tokea amekuja tunaona wiki out wiki in Mzimbo anapishana pale na Kapombe na Kijiri.
Yeah.
Hatumuoni akicheza. Kwenye eneo la katikati mtu kama Okejepha tokea amekuja tunaona ni kupasha dakika zile za 80, akiingia ndo anacheza dakika 2 au anaweza asicheze kabisa. Yaani ni aina ya sajili ambazo zimefanywa kwa ajili tu tusajili mchezaji fulani ni mzuri aje kukaa kwenye timu yetu, lakini kiuchezaji na kimbinu unaona kabisa hafifu.
Yeah.
Sasa hao ni wachezaji wangapi wa kimataifa tayari watu washaingia loss. Umeingia loss tayari kwa Valentin Nouma, umeingia loss tena tayari kwa mtu kama Okejepha, bado una wachezaji kule mbele ambao yani bado wanatia walakini.
Chamu.
Umeshachukua Ateba katikati hapa, ulishachukua Mukwala. Yaani unafanya usajili kwa sababu tu fulani amekuwa MVP sehemu fulani na fulani amekuwa vizuri kwenye ligi fulani, bila kuangalia timu yako inataka nini.
Yeah.
That's why sisi Yanga hatukuwahi na hata ukimpigia Engineer Hersi sasa hivi atakwambia hakuwahi kumtaji Mpanzu. Kuna wachezaji ambao tulikuwa tunawahitaji ambao tumewakosa wale kina Kizubi, inaeleweka, ni vitu ambavyo vinaeleweka. Kizubi alipata ofa ndefu magharibi mwa Afrika, akaamua kwenda zake huko kabla ya timbili lake kuibuka na kurudi tena nchini Kongo pale kuweka mambo yake sawa Mazembe pale.
TP Mazembe.
Kwa hiyo hao ndio aina ya wachezaji ambao hata ukimtajia mtu kweli Yanga walikuwa wanawahitaji na wamewakosa. Lakini kwa mtu kama Mpanzu sidhani kama Yanga tulishawahi kumtaka, au ni watu ambao tu wanarusha taarifa mtandaoni, kwa sababu Yanga tunahitaji mchezaji international akija aje aingie direct kwenye kikosi. Unaleta vipi international wakati unamwona Dickson Job anacheza vizuri? Unaleta vipi international unamwona Mudathir anacheza vizuri? Unaleta vipi international? Yaani unaleta international wakuja kufanya nini? Leta international ambaye hata akija kupigania namba anakuwa na vision ya Duke Abuya. Lakini sasa sisi kusajili kwa sababu tunasajili watu wamekuwa MVP sehemu nyingine, timu yetu haijajengwa hivyo. Kwa hiyo hiyo swala la Elia Mpanzu hailikuwahi kuwa upande wa Yanga kumhitaji, wala sidhani kama yeye pia alikuwa anahitaji Young Africans, kwa sababu Young Africans haoni mwanya wake wa kwenda kucheza.
Unaiona vipi nafasi ya Simba kuelekea hatua ya makundi hapo kesho kwenye kombe la shirikisho?
Football inadunda, lakini kama ninavyokuambia siku zote lazima uheshimu makocha. Huwezi kujua kocha wa Simba alikuwa anataka nini kule Tripoli, ametafuta draw na kupata draw kwenye nature ya mpira wa Afrika ni matokeo mazuri ukiwa away.
Yeah.
Angalia ile capacity ya wachezaji, ya mashabiki waliokuwa kiwanjani, angalia mazingira ambayo Simba amechukua alama moja. Ni mazingira magumu ambayo pia hauwezi ukabeza. Unasubiri kuona nini kitatokea kwa Mkapa, lakini mwisho wa siku Simba bado ana mechi ngumu kwa sababu 1-1 tayari Tripoli anaenda kwa in favor goli la ugenini, 2-2 tayari Tripoli. Yaani sare yoyote ya magoli inamweka hali nzuri Tripoli.
Anasonga mbele.
Na Simba inamhitaji ashinde, na kama Tripoli atakuja kuchomoa, inahitaji tena Simba atafute goli lingine la kumpeleka katika hatua ya makundi kwa faida ya aggregate. Kwa hiyo ni mechi ambayo unaweza kuona ni nyepesi kwa sababu Simba hakufungwa away, lakini ugumu utakuja pale draw ya magoli itapopatikana au wasifungane wakaenda katika changamoto ya mikwaju ya penalty, kitu ambacho mara nyingi kinakuwa sio technically ni cha bahati zaidi. Kwa hiyo bado Simba ana mechi ngumu tofauti na Young Africans ambaye tayari tuna goli kwanza la away. Ili CBE aanze kutuua morali inabidi kwanza afunge, na sisi tukijibu mapigo ina maana ikiwa 1-1 tayari tuna aggregate ya 2-1 ambayo goli tulipata moja kule away. Nadhani wana mlima mrefu, lakini siku zote Simba ni Simba kimataifa. Amekuwa akifanya mara kibao tu vizuri. Ameshafanya hapa kuwashangaza watu mara nyingi.
Yeah.
Ametushangaza na Nkana, ametushangaza msimu jana ambaye alikuwa hapati matokeo, lakini mechi tatu za mwisho kamfunga Wydad, kaenda ka draw, kaja kamfunga saba Jwaneng.
Akifanya vizuri.
Hii ni sita zile Jwaneng Galaxy, huyo akaenda katika hatua ya makundi. Kwa hiyo bado ni mapema pia kuwakatia tamaa, lakini bado mahesabu Tripoli naye ana nafasi nzuri, na ndio maana umeona kawai kuja na alikuwa anatamba kwa sababu anajua yeye akipata goli tayari Simba ana mlima mrefu wa kutafuta magoli mawili tofauti ambayo na Simba sio anasubiri apate moja au mawili peke yake bila kuruhusu ile aende. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo inahitaji akili kubwa sana ya Fadlu kuicheza. Sisi kama taifa tunataka tuende timu mbili katika hatua ya makundi, moja anacheza shirikisho, nyingine anacheza klabu bingwa, na ndio mpira wa Tanzania unakuwa.
Yeah.
Unajua kuna sometimes adui yako unamwombea njaa, lakini kuna muda adui haipaswi kumwombea njaa kwa sababu adui hana madhara. Kwa mfano mimi nilikuwa nawaambia juzi kule shirikisho, no wonders, yani Simba kama atafika finali na atachukua kombe ndio itakuwa kitu kipya, lakini standard za mashindano yale kwa hapa Tanzania ni fainali ambayo Young Africans imecheza.
Yeah.
Kwa hiyo ili uwe useme ni mkubwa kule shirikisho, umeweka rekodi, inakuhitaji wewe kwenda kucheza fainali tena kwa mikondo yote miwili na kushinda mechi, sio tu kucheza fainali, ili kuipiku rekodi ya Young Africans. Kwa hiyo sidhani kama kuna wonders, that's why tuwaombei njaa kiasi hicho, kwa sababu nikiangalia mashindano ya shirikisho msimu huu ni magumu kuliko hata ya klabu bingwa, sababu klabu bingwa pale utacheza kamari yako, useme unamfunga Ahli, unamfunga Mamelodi, unamfunga mtu kama Belouizdad, alafu mwisho wa siku labda unajikuta uko finali, unaenda kuangalia unapata nini, utapata kombe au utaishia kuwa second runner. Lakini kule shirikisho kwanza ni mechi ambazo zina fujo nyingi sana. Juzi umeona mechi ya Simba, tulikuwa tunawaambia kule bwana, hoteli zina kunguni kutoka uwanjani ni issue.
Yeah.
Nadhani juzi wenyewe waliona kutoka pia uwanjani ilikuwa ni issue kwa hiyo kule ni mechi ambazo hata kama una kikosi kizuri sana mpaka ufike fainali inahitaji jitihada kubwa sana na za hali ya juu sana.
Changamoto.
Angalia aina ya wapinzani ambao walikuwa CAF Champions League, ni watu ambao wamepevuka kwenye mpira. Madhila kama yale Simba juzi wamekutana nayo, huwezi kukutana nayo kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo wana safari ndefu, kwa hiyo kuwaombea njaa hapa wakati kwenye hatua ya makundi unaweza kukutana na dhahma nyingi, ni bora ukawaombea wakwepe dhahma ndogo ili wakutane na dhahma kubwa. Kwa hiyo hata tuwaone, lakini mimi matumaini yangu Simba kama anataka kwenda katika hatua ya makundi inamhitajika kufunga magoli mawili, maana sitaki kuamini kama Mabululu kwenye mechi mbili dhidi ya Simba atakosa goli moja.
Naam.